Tuwaombe mama zangu tusogee tuzungumze dakika moja.
Sogeni tu na nyinyi vijana sogeni. Nguvu kazi ya taifa sogeni tu. Dakika moja tu.
CCM oye!
Oye.
Wagombea wako wapi?
Hawa hapa.
Usimame hapo. CCM oye! Nyarugusu oye! Ziwani oye! Niwe razi. Nimezoea Ziwani kwa sababu ndo nilikozaliwa.
Hapana shaka.
Lakini nyinyi yote ni wazazi wangu. Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu naitwa Evarist Pascal Gervas, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ninayewakilisha mkoa huu wa Geita. Nimeambatana na wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, nimeambatana na mwenyekiti wa CCM wa kata, nimeongozana na katibu wa CCM wa kata, mwenezi wa kata, lakini nimeongozana na mzazi na katibu wa wazazi wetu. Ndugu zangu, tumekuja kuwaona, lakini kubwa lililotuleta ni kuomba kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kikao hiki au mkutano huu haukuwa wa kwetu, lakini sisi tunakamilisha matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama viongozi ngazi ya mkoa na viongozi ngazi ya kata tunalazimika kupita kila kijiji kuona maendeleo ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuona namna walivyojipanga kwenda kupiga kura tarehe 27. Kubwa zaidi ni kuwaombea kura viongozi waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera. Hawa ndio viongozi tuliowateua. Tunajua walikuwa ni wengi, lakini taratibu za Chama cha Mapinduzi huwa hakuna mshindi, huwa tunapangana. Na niwaambie jambo moja, sisi huwa tunajiandaa, Mwenyezi Mungu ndo anateua kiongozi ni nani. Lakini ukikubalika CCM jua na mbinguni umekubalika. CCM oye! Kwa nini nimesema hivyo? Wale Wakristo wanasema kuna huduma za kimwili na huduma za kiroho. Za kiroho zinatolewa na Mwenyezi Mungu, za kimwili zinatolewa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sisi ndiye tunayejua mtaa fulani kunahitajika maji, mtaa fulani kunahitajika barabara, mtaa fulani kunahitajika umeme, mtaa fulani kunahitajika shule, mtaa fulani kunahitajika zahanati. Ndugu zangu, leo tuko Msikiti A. Tumekuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini tumekuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi tukiwa kifua mbele, kwa sababu tunayo mambo makubwa tuliyoyafanya ndani ya kata ya Nyarugusu, lakini tunayo mambo makubwa ambayo tumeyafanya ndani ya vitongoji hivi vinavyoiunda kijiji cha Nyarugusu. Tumekuja tukitofautiana na wenzetu. Mwaka 2014 kuja 2019 20 tuliwapa vitongoji na tukawapa vijiji, lakini mpaka wanaondoka na leo wanakuja kutuomba tena, hawana ajenda, hawana jambo lolote ambalo wamelifanya ambalo lilibaki kama alama. Kubwa walilofanya ambalo sisi tutakwenda kulikumbuka kwa maumivu ni kusambaza soko letu la Danida, kuwaomba watu michango wakajenga, alafu wakaliacha bila kuliendeleza. Na hayo yalifanywa na aliyekuwa mwenyekiti wa kitongoji hiki na aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Pesa ni nyingi zilizochangishwa pale, lakini hatukuona shughuli zilizofanya. Walituacha tukiwa na shule ya msingi ina zaidi ya wanafunzi 4,000 na ambao waliikuta wakati wanachukua nafasi kutoka kwetu. Lakini tulipopata kijiti tukasema hatuwezi kuvumilia mateso ya vijana wetu kwenda kusoma kwenye madarasa wakiwa wamebebana. Tukazungumza na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwake. DJ kidogo. Naposema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kwenye chama ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwake kama familia yake, tunakwenda kwake kama vijana wake aliyotutuma kutokana na eneo alilotukabidhi sisi kuliongoza.
Tulipoona kuna msongamano wa wanafunzi, tukaomba tukaletewa shule. Ninyi ni mashahidi, pale kuna shule ya kisasa. Ni kijiji cha kwanza kwenda kuwa na shule yenye mabati ya msauzi. Ni kijiji cha kwanza kwenda kuwa na shule yenye vigae. Ni kijiji cha kwanza kuwa na shule yenye vioo. Yote haya yamefanywa chini ya usimamizi wa ndugu yetu Musa Siyote na wajumbe wake na wenye viti wa vitongoji. Kofi kwao. Kazi ya CCM ni kuchukua changamoto za wananchi, tunazipeleka serikalini, alafu serikali inatatua. Leo amerudi tena, anaomba tumchague tena aweze kutuongoza, akauze na vile vingine vilivyobaki.
Tuwezi.
Sasa sisi tusiwe wazembe kiasi hicho, tunaandaa alafu mtu mwingine yeye anakuja anauza, anapumzika, alafu anakuja tena kuomba. Kama angekuwa amefanya mambo mazuri, mtu hauwezi kuwa ulishafikia level ya kuomba udiwani ukashuka ukaja kuomba kitongoji. Amegundua kwenye kata, ameshamgundua hana uwezo wa kuongoza, sasa anataka aje ajifiche kwenye kitongoji ili aendelee kutukandamiza.
Hataweza.
Niwaombe na niwahakikishie, ukitaka huduma bora, chagua kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Yonde mnamfahamu, hana tatizo. Tatizo letu sisi na yeye ni kwamba mlango aliopitia, amepitia chama ambacho hakijajiandaa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Huwezi kwenda kumpa kitongoji wakati kijiji kinaongozwa na CCM, wajumbe walio wengi wanaongozwa na CCM, kata inaongozwa na CCM, jimbo linaongozwa na CCM, nchi inaongozwa na CCM. Sasa unampa yeye ili akajadiliane na nani kuleta maendeleo? Tukifanya hivyo watu wa Msikiti A, tukifanya hivyo watu wa Msikiti A tunakwenda kujuta tena miaka 5. Mimi naamini uchaguzi tungekuwa tunajaribia mwaka huu, tungemjaribu tukampa, asingemaliza ile miaka 5 kwa sababu anakwenda peke yake. Yaani anakwenda peke yake kwenye halmashauri kuu ya kijiji akiwa peke yake. Matokeo yake muda mwingi angeutumia kuzila na kuondoka. Anapozila mwenyekiti wa kitongoji akatoka kwenye kikao, maana yake kitongoji kizima kimezila. Hauwezi ukaleta maendeleo kwa mtu aliyezila mjadala akatoka nje. Kwa hiyo vinginevyo tuchague mtu aende akawe bubu.
Asitucheleweshe maana yeye haendi.
Sisi tutakwenda tukiwa wengi. Nasema tukiwa wengi kwa sababu halmashauri kuu ya kijiji ya Nyarugusu sisi tumeweka wagombea wote 25 kuanzia wajumbe mpaka wenye viti wa vitongoji na mwenyekiti. Wao wamechagua maeneo ambao wanaona yana maslahi kwao, maeneo yenye migodi, maeneo yenye masoko ya kuuza kama yale, ndio wameenda wanachomeka mtu mmoja mmoja. Sasa kwa kufanya hivyo, ndugu zangu, mama zangu, tunakwenda kukichezea kitongoji hiki. Ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni jirani yetu, tunaishi naye, tunashughulika naye, kila kitu tunashirikiana naye, lakini kwenye jambo hili hajajiandaa. Kama anaamini aliwahi kuchukua kitongoji hiki na akachukua kijiji hiki akafanya vizuri. Sifa ya mwanasiasa ni kupanda, sio kushuka. Asubiri mwaka 2025 aje aombe udiwani ili sasa tukutane naye. Haiwezekani. Wewe ulikuwa na uwezo, umeomba nafasi ya udiwani, unatoka hapo na wawakilisha wananchi halmashauri, leo unakuja unaomba kitongoji. Kwa sababu hiyo ni kwamba chama kilikuwa hakijajiandaa, wamekosa mgombea, wamemlazimisha. Na niwape siri moja, kwenye kura zao za maoni walizofanya, walitusubiri sisi tumalize.
Ni kweli.
Alipoingia Musa Sioti akachomoa fomu akalala nayo, akagundua kwamba kwenye ODC ya kata alipokuwa anaingia yeye, uwezo wa kuingia tena haupo, hana ajenda.
Akalala nayo.
Sasa akaamua kujifichia kwenu.
Tunajua yapo aliyoyafanya ya kijamii, lakini tumuombe kama anataka kwenda kuwahudumia wananchi aje kwenye chama kilichojipanga. Tutamwangalia, tutampima, baada ya hapo tutamruhusu. Lakini huwezi kusema wewe mtu mmoja tu mwenyekiti wa kitongoji, huna wajumbe, huna nani, unaomba serikali ukafanya nini?
Tumeshtuka.
Kwa hiyo niwaombe mama zangu hajajiandaa. Yeye atakapokuja hapa, najua sera zake ni kututukana. Hana lolote atakalowaambia kwamba mlinipa miaka mitano 2014 kuja 2019 nilifanya hiki, mkinipa tena nitafanya hiki. Kama tunavyosimama sisi tunawaambia mlitupa 2020 kuja 2024 tumefanya hiki na hiki na hiki, tunaomba tena tukafanye yale ambayo yalikuwa hayajakamilika. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusikubali kudanganyika. Amos ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni kijana wenu, ni mzazi wetu, tunaishi naye. Tatizo lake kubwa ni chama alichoenda kupitia kutafuta uongozi, hawajajipanga.
Ndio.
Sisi kwenye kata hii tuna vijiji vitano. Vijiji vitano vyote tumeweka wagombea wa wenye viti. Tuna vitongoji 22, vitongoji vyote tumeweka wagombea. Tuna nafasi 125 ambazo zinagombaniwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya sisi, ya halmashauri kuu ya kijiji. Wajumbe wote 125 tumeweka. Hatujaweka kwa kudonoa donoa. Moyo wa kuweka walikuwa nao, lakini wananchi wamestuka. Kila waliyemfuata agombee, hata yule amelazimishwa kugombea kwa sababu amekosa mgombea. Jambo la mwisho ni waombe wenzetu, huwa hawana wanachama, hawana watu wa kuwapigia kura, wanategemea mgawanyiko wa wana CCM. Tukigawanyika sisi ndio wanakwenda kupata wagombea, lakini mwaka huu mmestuka, hatugawanyiki, tunabanana nao. Tunabanana nao kwa kuambia mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tunabanana nao kuambia mpango tunayokwenda kuifanya baada ya kuwa wametukabidhi dola. Tusibanane nao kwa kuwatukana. Niwaombe wazee wangu, yule ni kijana wenu, ni ndugu yenu, mnamfahamu, mnaishi naye. Asitokee mtu yoyote aliyepewa zamana ya Chama cha Mapinduzi akasimama kwenda kumtukana.
Haiwezekani.
Akitokea yeye akatukana, mwache presha ishuke. Asubuhi amka wewe mjumbe wa Chama cha Mapinduzi, kamuombe kura.
Ndio.
Usimjibu wakati bado ana presha kwenye jukwaa. Akikutukana leo, wewe asubuhi amkia kwake, mwambie baba, tunakushukuru lakini tunaomba kura yako. CCM oye! Sina hofu na uchaguzi na viongozi hawa walioko mbele yenu. Sina hofu na mwenyekiti, sina hofu na wenyeviti wa vitongoji, sina hofu na wajumbe waliopatikana kutokana na Chama cha Mapinduzi. Wengi wamerudi kwenye nafasi zao, mnawafahamu. Lakini jambo la mwisho na la msingi ambalo tunaondoka nalo hapa, hakuna kitongoji kilichotufurahisha sisi kama kitongoji cha Msikiti A.
Ndio. Makofi na vigelegele.
Wengine wametufurahisha, lakini kuna aliyetufurahisha zaidi. Niwaambie ni kwa nini? Kwa sababu tumemteua mwanamama. Ndio anakuja kusimama kuwawakilisha nyinyi. Tunapomteua mwanamama kwenda kwenye vyombo vya maamuzi, anajua matatizo ya kina mama, anajua changamoto ya maji, anajua changamoto ya umeme, anajua changamoto ya barabara. Sisi wanaume inaweza ikapatikana changamoto wakati huo niko Beda au niko Matabe, nikija kurudi imetatuliwa, lakini mwanamama huwa haondoki. Tumemleta kiongozi ambaye mtabanana naye. Barabara haipitiki, mwambie wewe ni mwanamke mwenzetu, usitufanyie hivyo, katusemee jambo hili. Lakini mama zangu niwaambie, hatua ambayo hatujawahi kufanya sisi wanaume.
Ndio.
Kuna mtu mwingine anaweza akasimama akasema kwa nini hatujawahi kufanya? Niwaulize mfano mmoja. Sisi tumewaongoza miaka 60. Tulishawahi kuleta shule ya vigae? Ile miaka 4 leo kuna shule ya vigae, watoto wanaenda kusoma. Vigelegele. Watoto wanaenda kusoma wakiwa safi na wanarudi wanakuwa safi.
Tulikuwa tunafua nguo kwa wiki mara 4. Sasa hivi ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Atachafuka wapi wakati kuna kigae, kuna madawati, kuna vioo? Wakati tunaomba kijiji cha Nyarugusu, ninyi mlikuwa na sekondari moja yenye madarasa 12 kati ya wanafunzi karibia 3,000 na kwenda 4,000, madarasa 12. Leo pale mwenyekiti yuko wapi? Shule ile ya Ililika pale ndio ilikuwa inahudumia kijiji kata nzima kabla ya mwaka 2019 kuja 2024. Leo tunakuja kuwaomba tena kata hii ikiwa na shule za sekondari 3 mpya. Wakati wanaongoza wao, kituo cha afya kile kilikuwa hakijakamilika, tulikuwa tunaitumia kama zahanati. Leo kituo cha afya kimekamilika, watu wanafanyiwa operation, ukizidiwa ambulance ipo, ukifariki mochwari ipo, hakuna tena kuhangaika. Yote hayo yamefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana na sisi tunasimama hapa leo tukiwa tunaamini kwamba mama yetu huyu, mama karibu, mnamwona ameshiba, wala hana hata mpango wa kula hela za soko. Simemwona? Ana sehemu yoyote ya kula mchango wa soko?
Hapana.
Yuko full.
Ameshiba.
Sasa kina mama, tunaanza na kina mama. Mpa kura huyu baba. Tusimame na vigelegele. Kina baba msione wivu. Ni wakati wa kina mama. Kina baba oye!
Oye.
Wangapi tutamsindikiza huyu mama kwa kumpa kura nyingi tukiambatana na wake zetu?
Kina baba wote. Wote.
Mama, kwa kikao cha leo umebahatika kupata mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kuja kukuombea kura, na natarajia kura utakazokwenda kupata wewe ni zaidi ya vitongoji vyote.
Bahati kubwa.
Kwanza kwa sababu umesubutu, na pili kwa sababu umejiandaa. Mama wakati anachukua fomu alienda kupima kwanza pressure, akapima uzito, akajiona yuko fiti, afya inamruhusu. Akasema mimi niko fiti, nitapambana na mwanaume yoyote atakaye amekatiza mbele yangu.
Ni kweli.
Umemuona lakini? Wasukuma wanasema nsimezere
Eno nyabire.
kuna wasiwasi naye?
Hatuna.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu, ya kuzungumza ni mingi, lakini niwaibie siri. Niwaibie siri. Hakuna kitongoji tunakitaka kwa hamu kama hiki.
Ndio.
Mnaweza mkawa mnaona kwamba ni uchaguzi mdogo, lakini ametubeba sisi kata ya Nyarugusu. Kata ya Nyarugusu ni wanawake wawili tu wamechukua nafasi za vitongoji. Mwenzie amebahatika amepita bila kupingwa. Sasa huyu sasa aliyepingwa na anayempinga ni mtu aliyekwisha kuharibu. Sisi tunakwenda kutoa mfano kwenye kitongoji hiki. Ni kumalizika. Tunakwenda kutoa mfano kwa kupiga kura nyingi ili tuwaandae ninyi 2025 mkachukue fomu za udiwani, mkachukue fomu za uwakilishi, mkachukue fomu za viti maalum. Mji huu wa kwetu ni mkubwa, wakati wa kina mama kutuongoza. Yaliyofanywa na mwanamke mwenzenu ninyi ni mashahidi, hatuna wasiwasi. Leo tumekuja tu tunabipu, siku ya kufunga tunakuja kupiga. Mwenyekiti Msasi yote pamoja na wenye viti wako na wajumbe mliopata, mmebahatika kumuingiza mwanamama kwenye halmashauri yenu ya kijiji. Mkatumie mawazo atakayekuwa ameyaleta, sio mawazo ya kwake, ni mawazo ya kina mama wa kitongoji cha Msikiti A. Na awamu hii tumechanganya vijana, wazee na kina mama. Tunaamini mwaka 2029 lazima tuwe na kina mama wamechukua nusu ya vitongoji, kwa sababu tunaamini watakuwa wamefanya kazi kubwa sana. CCM oye! Baada ya kusema hayo, tunawashukuruni sana. Sisi tulipita kwenye kuwasalimia, lakini kwa sababu nao viongozi nimeambatana nao, wasitoke hapa mkao mnasema inawezekana huwa hawaongei. Mtampa dakika moja moja, atakuja atawasalimia naye atasema. Lakini naamini haya tuliyoyazungumza tunakwenda kuyafanyia kazi. Tumheshimu kila mtu wa rika lote, wa chama chochote.
Mtu akija akakueleza mambo anayoyataka akakutukana, nimewaambia asubuhi mnaenda kwake, mnaenda kumuomba kura. Naambia baba, tunakushukuru, sisi tunaomba kura yako, haya mengine achana nayo. Ukiona kuna mwanachama mwingine wa chama chochote hajaridhika na mambo haya tuliyoyafanya, anabisha kwa wale mnaokwenda kwenye vijiwe, chukua 5,000 yako, tafuta chenchi, mpandishe bodaboda, mpeleke kituo cha afya, akalazwe, atestiwe, kufanyiwa operation. Baada ya hapo arudi kijiweni. Ukiona kuna mwanachama bado anabisha, mkamate mkono, mpeleke pale shuleni, akapige picha, akae nayo kwenye simu yake. Hatuna haja ya kusema tunayo. Ukiona nakataa, mwambie wewe testi kufa, tukuweke kwenye ambulance, tukupeleke mochwari. Hakuna mambo mengine tena ya kwanza kudanganyana. Oh, mkinipa sijui alifanya nini. Hakuna muda wa kudili na maisha ya mtu umeshapita. CCM oye! Natamani kuzungumza mpaka dakika ya mwisho, lakini kikao hiki kina waliokiandaa na mkutano huu. Sisi tulipita tu kuona mlivyojiandaa, na kwa namna mlivyokuwa na utulivu huu, tunaamini tarehe 27 ni asubuhi tu. CCM oye! Katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi utoe maelekezo. Baada ya hapo, mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti wa chama wa tawi, mwenyekiti, tunakukabidhi kitongoji hiki, lakini tunakukabidhi kijiji hiki. Tunakukabidhi kwa nini? Kama wewe ni mcheza draft, kete zote zinaweza zikasambaa sambaa, lakini lazima uangalie kingi iko wapi. Kingi ni huyu kina mama. CCM oye! Mwenyekiti karibu.
CCM oye! Wapi hapa?
Msikiti A.
Msikiti oye! Nyarugusu oye! Asanteni sana. Sisi tumekuja, tunapita kwenye kila kijiji, tumetokea Ililika baada ya kutoka Mwameru na Ziwani. Sasa anayeongea mbele yenu ni katibu wa CCM wa kata. Jina langu naitwa Bwana Ezekiel Ernest Ndombolo. Naomba nitoe maelekezo siku ya kupiga kura. Siku ya kupiga kura utapewa karatasi 4. Utapewa karatasi ya mwenyekiti wa kijiji, utapewa karatasi ya mwenyekiti wa kitongoji, utapewa karatasi ya wajumbe kundi la kina mama, utapewa karatasi la kundi mchanganyiko. CCM oye! Utakuta kuna orodha ya majina na nembo ya Chama cha Mapinduzi. Unaweka vema kwenye kiboksi mbele ya jina la mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kiboksi kingine ambacho ni chama kingine, acha vile vile, usiandike chochote huko. Ukiandika huko kwamba umemchukia sana, utakuwa umeharibu kura yako. CCM oye! Kwa hiyo ili tuzingatie, tutaendelea kuelekezana kadiri tutakavyokuwa tukipata maelekezo. Kwa hiyo tusichoke kupokea maelekezo jinsi ya kupiga kura. Sisi tuko wengi, naomba nimkaribishe katibu wa siasa na uenezi naye awasalimie. Katibu, karibu.
Mzee Baba.
CCM oye! Msikiti oye! Naomba kidogo mnivumilie. Wanaume ambao tumeoa tuinue mikono. Shusheni. Wanawake mlioolewa inueni mikono. Sasa inakuwa ni ajabu na itakuwa ni ajabu. Huyu mwenye anayegombea nafasi ya mwenyekiti kitongoji hiki, mume wake kampa ridhaa atumikie wake. Alafu kuna watu wenye ufinyu wa mawazo wanasema eti mwanamke hafai. Kama wanafaa wake zetu kutupikia nyumbani na kutulindia familia zetu, kuongoza unaona ubaya?
Hamna.
Basi waogopeni sana watu wanaosema kwamba mwanamke hawezi kuongoza.
Ni wabaya sana.
Mtangulizi wako amesema kwamba kweli tuna miaka zaidi ya 60 mwanamke Samia Suluhu Hassan hajafika Nyarugusu nakili.
Lakini aliyoyafanya kwenye vijiji vyetu na kata yetu ni makubwa. Kulikuwa na Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, hawakuyafanya haya. Sasa baadhi tu ya watu wanakweti Kema, wakati nyumbani kwake kuna mwanamke huyu anatoka kwenye kampeni anaenda kupikiwa na mwanamke, nguo zikichafuka anafuliwa na mwanamke, anapata hela machimboni anatoa mahali kutafuta mwanamke, ila kwenye uongozi anaona hafai.
Eti bwana. Mwanamke.
Jamani, hawa watoto wa kike tunaowasomesha hatuna maana. Sasa akitaka kujifungua mke wako unaenda kumnyenyekea nesi amfungue mkeo.
Na nesi ni mwanamke.
Ndugu zangu, kwa hayo machache mimi niseme kidogo, niwape kakisa kamoja kamgombea huyu mwenyekiti wa kitongoji kupitia chama cha Chadema. Ni sawa na mzee mmoja alienda kwa mwanae, alipofika kwa mwanae akala ugeni. Baada ya siku ya kuondoka, mkulima wake akamnunulia viatu. Kwa sababu ilikuwa ni mwendo mrefu, alitembea, kumbe vile viatu vilikuwa vitoshi, vinabana. Katembea kwa mguu mpaka kufika mjini. Alipofika mjini amesubiri usafiri, akaanza kulia na kutoka jasho. Wana CCM wakafika wakambeba, wakamuuliza mzee vipi, wakamkimbiza hospitali. Alipofika kwa dokta anaulizwa, mzee unaumwa nini? Shilatu shilibana. Basi CCM oye!
Oye!
Huyu bwana Yundo viatu vimebana. Kura zote kwa nani?
Ndio kwa CCM.
CCM oye!
Oye!
Mpeni kura zote mama huyu, mtoto wa Nkimbili.
Amepata.
Mama anafaa, hawezi kuvaa kiatu cha kubana eti amenunuliwa na mkulima.
Amepata. Amepata. CCM oye! Hizo ni nondo za uhakika. Hakuna sera nyingine ambazo unaweza ukapata.